Leo nitakuletea kisa kimoja kutoka nchini Uganda. Halafu utaniandikia kwenye comment hapo chini, umejifunza nini kutokana na kisa hiki. Mwandaaji wa kisa hiki anaitwa Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Ni kwamba Meja Jenerali Mustafa Adris alikuwa makamu wa rais wa Idi Amini. Alikuwa mtu wa karibu sana na Amini. Kipindi hicho Uganda kulikuwa na tabia mbaya sana ya wanajeshi kuwaonea raia, na adhabu kubwa iliyozoeleka kipindi hicho ilikuwa ni kuwafungia raia kwenye buti la gari. Meja Jenerali Mustafa hakupenda hii tabia kabisa, hivyo aliapa kwamba ataikomesha tabia ya wanajeshi wake kuwatesa raia kwa kuwatia kwenye buti. Kwa kuwa kipindi hicho ofisi ya makamu wa rais ilikuwa kwenye makao makuu ya jeshi katika eneo la Bulange Mengo, kipindi hicho pia jeshini alikuwa mdogo wake na Amini, aliitwa Meja Idi Nebi, akadharau makatazo ya Meja Jenerali Mustafa. Hivyo basi siku moja Meja Idi Nebi alipeleka gari lake gereji katika kitongoji cha Katwe, kilichopo nje kidogo ya jiji la Kampala. Fundi wa gari katika mchakato wa kurudisha injini, alisahau kufunga nati moja kwenye hiyo injini. Ikafungwa na nati tatu tu. Moja kwa moja, Meja Nebi akadhani kwamba ilikuwa ni hujuma ya kumua. Meja Nebi akiwa na hasira akarudi pale gereji na kumchukua yule kijana na kumweka kwenye buti. Akaenda naye mjini akazunguka naye katika shughuli zake za mchana kutwa. Baadaye Meja Nebi akaenda makao makuu ya jeshi kwenye majengo ya Bulange Mengo kule Kampala na kupaki gari yake huku kijana akiwa ndani ya buti. Bahati nzuri siku hiyo Jenerali Mustafa alikuwapo na alikuwa na tabia kupunga hewa nje ya ofisi karibu na parking. Basi siku hiyo kama kawaida yake akasikia sauti ikiita kwenye buti ya gari ikisema, "Mzee Ndiwado bantade mubutu ya motoka." Yaani tafsiri, mzee nipo hapa, nimewekwa kwenye buti ya gari. Hivyo basi, Jenerali Mustafa kauliza, hili ni gari ya nani? Askari wakamwambia ni la Meja Nebi. Jenerali Mustafa kaagizwa aitwe na wakamuita akamwambia, sasa nitakuonyesha hii nchi si ya kaka yako. Jenerali Mustafa akamwita dereva wake, aliitwa Sergeant Patrick Kitaka. Akamwambia afungue buti na kumwamuru Meja Nebi kuingia kwenye buti la Mercedes yake, na akalifunga na funguo na kumwambia Sergeant Patrick aendeshe gari hilo hadi wilaya ya Jinja, na akifika kule kikosini aripoti kwa commanding officer na amwambie ampigie simu. Sergeant Kitaka aliendesha gari hilo hadi Jinja Barracks na kurudi huku Meja Nebi akiwa ndani ya buti. Akiwa Jinja, commanding officer Lieutenant Kanali Hussein Mohamed akampigia simu Jenerali Mustafa akisema, "Afande, dereva wako ameripoti na mzigo ndani ya buti na sasa narudi." Alipofika Bulange, Jenerali Mustafa alimwambia dereva afungue buti, akamchapa vibao Meja Nebi na kumfokea kwa Kiswahili. "We mjinga, toka nje!" Meja Nebi alikuwa akitetemeka na kupata hofu kubwa. Jenerali Mustafa akampigia simu Field Marshal Amini na kumwambia yote yaliyotokea. Amini akajibu, hakuna shida, hiyo ni kazi yako. Kutoka hapo wanajeshi wakatia adabu, tabia hiyo ikakoma na haikuwahi kujirudia tena. Bali wale makachinja wa State Research Bureau SRB, yani kikosi maalum cha utiifu kwa Amini, waliendelea na tabia hiyo kwa kuwa wao hawakuwa chini ya jeshi moja kwa moja. Walikuwa wakiripoti ikulu ya Mukwano, yani kwa Amini moja kwa moja, kupitia kwa mali ya Mungu, yani personal assistant wa Amini katika usalama. Je, umejifunza nini kwa kisa hiki? Tafadhali tupatie maoni yako hapo chini. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.